Bwana Yesu amenibeba mgongoni. Mimi nilidanganywa na ulimwengu nikachoka, Kristo Bwana amenibeba mgongoni.
Kwa kutuongoza katika ibada na yote ambayo tumeweza kutenda tukubali. Tumeshuhudia hivi karibuni visa vya kuhuzunisha sana, wakati wanasiasa wanajumuika kwenye sherehe kama za mazishi, wakati mwingine ibada kama hizi, unaona watu wanapigana pale, wanarushiana viti. Sisi tunashindwa kama kweli ubinadamu umeenda wapi, hasa watu wakianza kupigana kwenye mazishi, na ili hali wameenda pale ili kuwatuliza wale ambao wamefiwa. Unaona wanasiasa ambao wanaheshimiwa na wananchi wanafanya vitendo vya kutusiana na kupigana, na hata watu wanapochukua jukwaa kuongea, unashangaa watu wazima maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao. Sisi tunashangaa tunaielekeza wapi jamii hii na wananchi wetu wa Kenya, maana watoto ambao tunawaguza wataiga vile tunavyofanya. Na tunawasihi sana ndugu zetu na dada zetu wanasiasa, ni mapema sana sisi wengine tunashangaa ni lini wataweza kufanyia watu kazi, maana tumekuwa na uchaguzi tu miaka 3 iliyopita, na sasa hivi kila mmoja yumo katika hali ya kupiga na kufanya kampeni, alafu tunashangaa ni lini watu watahudumiwa katika nchi yetu hii ya Kenya. La kuhuzunisha sana pia ni vile wanatusiana. Mtu akichukua jukwaa kuongea, maneno ambayo yanatoka kwenye vinywa vya wanasiasa wakitupiana maneno ni ya kuhuzunisha sana sana sana. Na tunaomba kwamba kuweze kuwa na kuvumiliana. Tunaomba wanasiasa wavumiliane ili nchi yetu hii tukaweze kudumisha amani, maana sisi hatuna nchi ingine. Tumeshuhudia jinsi nchi zingine zinapotumbukia kwenye ghasia zinazotokana na kisiasa, watu wanaangamia pakubwa. Tungeomba wanasiasa wetu wawe vielelezo kwa nchi hii, tuweze kuwa na intentionality kwa mambo ya ufisadi, maana tumeona sasa wanasiasa wenyewe wanalaumiana juu ya mambo haya ya ufisadi, lakini wengine tunashangaa nani katika nchi yetu, na tumeona jinsi mambo yanavyotendeka. Juzi tumekuwa na wamama wajane wengine ambao wameachwa, na wanapofuatilia mambo ya wazee wao ambao waliwaacha, wanaambiwa faili zimepotea, lakini akitoa kitu kidogo unasikia faili imepatikana. Lazima kama nchi tuweze kuwa na intentionality kwa mambo ya kukomesha ufisadi. Hii nchi iko na uwezo wa kujisimamia yenyewe. Tuko na rasilimali nyingi. Kama ingekuwa ni uwizi, ufisadi and the wastage that we observe every day, particularly from the political leadership, this country has the capacity and the ability to sustain itself. So we pray that there will be political tolerance, there will be intentionality in stopping corruption, so that we are not just talking about it, but we are leading by example. Ni vyema sana kuweza kufadhili wale walioathiriwa na machafuko, lakini jambo la muhimu kwanza waweze kupata haki. Let those people find justice. It beats logic kusema kwamba tunawafadhili, lakini bado nimeona hata kwa runinga, kwa vyombo vya habari tunaona wale ambao wako na makovu ya risasi, vijana wetu wamelemazwa, lakini wale waliotenda mambo hayo wako sawa. Na ni hadithi ambayo nikidhani itasahuliwa hivi karibuni. Mimi ningeomba kwamba watu wale ambao waliathirika na machafuko ya Gen Z unavyouliza waweze kupata haki kabla hata hujafikiria mambo ya kuwafadhili. Ni vizuri kuwafadhili, lakini unafadhili mtu mwenye ana uzima, mtu ambao anahisi amani kwa sababu anaona kwamba ametendewa haki.